Warusi walimkubalia Trump kama alivyoomba kusimamisha mapigano kwa muda, lakini hawakukubaliana na Trump kusimamisha mapigano kwa wiki nzima. Kihali halisi, kama Warusi wangetekeleza wiki nzima kama alivyoomba Trump, wangekuwa ni wadhaifu. Wao walitoa siku chache tu, na siku chache zenyewe zimeishia jana tarehe 1, na leo wakarudi mzigoni rasmi. Sasa leo walivyorudi mzigoni, kumbe na Zelensky naye alikuwa anajiandaa. Unaona eh? Katuma droni zake za kutosha Belgorod, yeye kajibiwa na surprise. Waswahili wanasema surprise. Na vitani lazima umfanyie adui yako surprise, au wao wenyewe kuna lugha wanapenda kuitumia huko huko vitani, wanasema maintain the element of surprise to your enemy. Tafsiri yake ni kwamba hakikisha adui hakujui moja kwa moja, yani hawezi kukutambua moja kwa moja, maanake pamoja na silaha unazotumia. Sasa kuna hili kombora jipya ambalo Warusi wamelitumia leo, KH-32. Magharibi wanaumiza kichwa sana na hili kombora. Nimeona nilizungumzie ili tujue kwa nini magharibi wameli highlight hivi. Kwa sababu kila silaha mpya ambayo Putin anaitumia, wanaoumiza vichwa ni magharibi, sio Zelensky. Zelensky ana kiwanda cha silaha? Hana. Zelensky hana kitu chochote cha kuzalisha silaha, bali anategemea silaha za magharibi. Missile. Ni kitu gani tunajifunza hapa? Ndugu zangu, ukubwa usuper power ni gharama sana. Usuper power lazima uwe na teknolojia ya hali ya juu ambayo always utakuwa unamsurprise adui yako. Kwa hiyo usuper power sio kitu kidogo. Sasa upande wa hawa ndugu zangu mimi nawaoneaga huruma, kwa sababu ogopa mataifa ya juu hata yana jinsia ngapi kwenye nchi zao, yanaweza kumaintain kuvumbua silaha mara kwa mara kweli? Kwa sababu kwenye hiki kipindi cha miaka mingapi, kuanzia 2022 vita ilivyoanza rasmi mpaka leo, element of surprise, surprise ya silaha mpya mpya Warusi wameshafanya sana. Tafsiri yake ni nini kwa upande huo huo wa kikeni? Kwamba sisi tunavyokuwa vitani, akili zetu zinafanya kazi, viwanda vyetu vinafanya kazi. Yaani kuna maana kubwa sana kwa Urusi kuachilia silaha tofauti tofauti za matoleo tofauti tofauti, ubora tofauti tofauti kwa upande wa huko mnapowajua nyie. Manake tuko vitani, tunavumbua, tunazalisha, kwa hiyo hatuna shida ya aina yoyote. Ndugu zangu, ni ujumbe mkubwa sana. Na ukitaka kujua ni ujumbe mkubwa, kwa nini hawa mabwana mara moja waingie kwenye vyombo vya habari na kuanza kuitolea uchambuzi ili kombora jipya la KH-32? Kama sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo update ni kwamba watu wamerudi mzigoni, vita inaendelea kama kawaida. Ni kwamba Zelensky na watu wa Ulaya wanapoteza muda tu. Mtu ambaye namuona ameshakubaliana na matokeo ni Marekani. Sawa, Trump kama anavyodai kwamba yeye anafanya biashara, NATO ananunua, wanampelekea Zelensky ajali, anataka hela. Sababu ukimfuata Trump anakuambia mimi huu ugomvi natafuta amani, nasuluhisha, mimi sipigani. I don't finance, like, but NATO are buying a lot of weapons, we are making a lot of money. So unajua maneno ya Trump hayo. So point ni Ulaya ndio wana prolong hii vita, lakini sitaki kuamini itaenda sana mbali, kwa sababu wengine wanakuambia 27, 20 ngapi, muda si muda tu itafika mwisho. Lakini Warusi wameachia hii silaha mpya, ni ujumbe. Hii silaha sio imetoka tu, ni ujumbe umetumwa kwa upande wa pili kwamba hizo air defense zenu na dawa yake tena ya bei rahisi sana, kwa sababu hili ni kombora la bei rahisi, maybe kwa sababu linakuwa ni air launched, inaweza ikawa ni gharama kwa sababu inabebwa na ndege, lakini sidhani kama hili ni akina hypersonic, akina Oreshnik, sidhani kama lina gharama hivyo. Kwa hiyo taarifa ikufikie kwamba Warusi wamerudi mzigoni na silaha mpya ambayo ni KH-32. Mazungumzo ya upatanishi yanaendelea na anaye injinia ni Bwana Trump.
Trump yuko wazi wa Zelensky amemwambia mashamba ambayo kaka yako amejikatia yaachie. Kuna hichi kinu cha Zaporizhia, ndugu zangu, hichi kinu kitakwenda kwa Urusi tu. Niwakumbushe watu, uvamizi wa kwanza kabisa ile wanaita full scale invasion, ndani ya hichi kiwanda cha Zaporizhia kuna wanajeshi wa Urusi 500, 1 2 3 500 waliwekwa kwenye hichi kiwanda. Ndugu zangu, vita ni kujitoa sadaka sana. Kwa hiyo mpaka leo hichi kiwanda kinalindwa na sio kiwanda, yani kinu cha kuvua umeme cha Zaporizhia kinalindwa na Warusi wanajeshi 500. Sometime Zelensky anaweza akatumatuma vidrone. Kumbuka hichi ni kinu cha nyuklia. Sasa sielewagi akili ya Zelensky kutuma drone au makombora kupigapiga maeneo ya hichi kinu cha nyuklia anamaanisha nini? Lakini moja ya discussion kubwa ni nani atamiliki hichi kinu cha nyuklia. Warusi wao wanataka wakimiliki hichi kinu cha nyuklia chao moja kwa moja, lakini kitazalisha umeme kwa ajili ya Zelensky pamoja na hichi kipande cha shamba ambacho Putin ameshajikatia kama mali yake. Kumbuka hichi kipande ambacho Putin anakikalia hakihitaji discussion mezani. Wanapokwenda kwenye masuluhisho yao, yani Zelensky aruke arukavyo, lakini shamba alilojikatia Putin ni mali yake. Sasa Warusi wao wanachotaka ni kwamba watunze hichi kinu cha nyuklia kizalisha umeme kwa ajili ya mashariki, upande ambao tayari Putin anamiliki, na huku kwingine ambako ni kwa Zelensky. Unaona wakubwa walivyo wajanja kwamba sisi tutakupa umeme wa bure, maintenance nini juu yetu sisi, wewe tutakupa umeme tu bure. Tengeneza hiyo picha. Unaona wakubwa walivyo na akili ya kutawala mataifa mengine. Kimsingi Warusi wataitawala tu Ukraine. Yani hakuna plan, yani hakuna reverse gear ndugu zangu. Yani usiumize kichwa kwamba kuna siku Ukraine itakuwa na uhuru 100% inavyotaka. Kama vile Canada haiwezi kuwa huru na kuitisha Amerika. Yani itakuwa na uhuru lakini sio uhuru ambao utavuka mipaka ya Marekani. Mexico haiwezi kuwa na uhuru wa kuvuka mipaka ya Marekani. Ndivyo Ukraine atakavyokuwa. Yani Zelensky anapoteza muda. Kwa big news ni ndio hiyo kwamba KH-32 mwamba mpya aliyeingia katika anga la Ukraine kumwambia Ukraine kwamba hivyo vya defense vyako unavyopewa pewa kuna kombora jipya linaweza likadili navyo. Tanzania, mataifa yanayojitambua yanamiliki teknolojia kwa faida yao. Kumiliki teknolojia ni lazima uwe na mfumo wako wa elimu. Kumbuka sisi bado tuna mfumo wa elimu wa Hitler. Soma ukaajiriwe, ukikosa ajira kunywa sumu ufe. Ndio maana yake, kwa sababu hukufundishwa kuishi nje ya ajira, umefundishwa kuishi ndani ya ajira. Ukikosa hiyo ajira maana yake nini? Si ufe. Tuna safari ndefu sana wa Tanzania ya kwenda, lakini tukitengeneza msingi imara tutasaidia kizazi kinachokuja kuendelea pale ambapo tutakapoishia sisi. Lakini kama tunapiga mark time kama ilivyo sasa hivi kwamba kila rais anaingia ana mawazo yake na basically ni ya kutoka nje, ili taifa litakuwa maskini siku zote. Tutengeneze msingi imara, generation nyingine ikija inaendelea hapo hapo pasipo kuingiliwa na mawazo ya nje. Generation imara haiwezi kutengenezwa katika mwavuli wa kisiasa kama tulivyo sasa hivi. Ukitaka kujua kwa nini? Wewe unafikiri kwa nini Uingereza ilidondoka kuitawala dunia? Hebu fanya research yako wewe mwenye akili. Urusi amerudi kuwa mkubwa wa dunia. Alipotea kwa kipindi kidogo sana, lakini Uingereza imepotea moja kwa moja mpaka inaenda kuomba msaada China. Nani mjanja kati ya Urusi na Uingereza? Hakuna cha kujifunza kwa Uingereza, tuna cha kujifunza kwa Warusi. Tuelimike, tusio wasomi.